Mwashinge, mimi siwezi kukaa mbali na wewe na siwezi kufanya chochote bila wewe. Kwa sasa niko kwenye majuto au kwenye shida, wanataka kuniozesha kwa mtu ambaye simpendi, na wewe kabisa unajua bila wewe mimi siwezi. Wewe ndio chaguo langu, wewe ndio kila kitu kwangu.
Zamda mpenzi wangu, unajua kabisa fika mimi nakupenda wewe, na hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi yako. Katika moyo wangu uko wewe tu Zamda, na sihitaji kutoa nafasi ya mwanamke mwingine yoyote zaidi ya kwako. Zamda, unafikiri kama unakwenda kuolewa mimi nabakije? Tabaki na nani aliyakuwa wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio mpenzi wangu, sina mpenzi mwingine zaidi ya kwako.
Hilo unalijua, unalijua kabisa. Siwezi, yaani siwezi kufanya chochote bila wewe. Na pia naweza nikafanya chochote kwa ajili yako, niwe na wewe, maana unajua nakupenda, nakupenda, nakupenda. Yaani sina nguvu ukiwa mbali na mimi. Nione huruma basi, mwenzako nateseka.
Nafurahi kusikia hivyo na unanipa matumaini makubwa sana. Mimi nadhani tupambane kwa ajili ya penzi letu. Niahidi, si uko tayari kupambana?
Zamda, unafanya nini hapa? Nimekuacha nyumbani, najua unafanya kazi. Wewe umekuja kusimama huku. Halafu wewe kijana, nilishakukanya mara ngapi? Sitaki mahusiano na binti yangu, lakini bado unaendelea unajifanya usikie. Unajifanya masikio yako yameziba. Zamda, naomba uende nyumbani. Nyumbani haraka sana. Sitaki tena nikuone na binti yangu. Wala sitaki kukuona ukiwa na mahusiano naye. Nadhani umenielewa. Mtizame kwanza. Nije nikuone tena, muangalie sura yake. Imemshuka, imemporomoka kama bata anachezea maji. Pa, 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 maji machafu.
Power of love, power of love. Mapenzi yanaumiza ilele mbaya, na tena ni ushenzi, unaweza ugua miwaya. Mbona nilimpenda na kumthamini, ila nachukulia poa.
Vipi? Uko poa?
Wewe unajali nini kuhusu mimi? Eh? Niko poa, siko poa, wewe unajali nini? Eh?
Umenidhalilisha, nimekaa muda wote tu hapa nakusubiri wewe. Eh? Watu wanapita, wanaenda, wanarudi. Alafu uko poa kirahisi tu.
Kitu ambacho nimekukasirisha mpaka unanitolea maneno makali kiasi hicho?
Haujui uliponikosea, si ndio? Yaani mimi nazima simu nikupigie tukutane, alafu unakuja muda unaotaka wewe. Umenigandisha sana. Eh? Watu wananichora, watu wananiangalia mimi muda wote. Unachukuliaje? Eh? Unanionaje yani? Mbona unapenda kuchukulia vitu simple simple, kuchukulia vitu poa poa?
Naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Na kwa ile haitajirudia tena. Ila baadaye naomba tuonane. Kuna zawadi kidogo nataka nikupatie.
Ah, kirahisi rahisi tu. Baadaye tuonane.
Babe, mbona niacha hata hujajibu chochote?
Haya, unachojiliza nini? Nimekutimua kule urudi oshe vyombo hapa. Mpaka sasa hivi hujakosha vyombo vyenyewe. Una kazi ya kuvishikashika tu unalia. Unachojiliza nini? Eh? Ina maana huyo mtu wako wa muhimu sana kuliko kazi hapa nyumbani eh? Wewe naona sasa unanitania. Unanitania, unanifanyia masiala eh? Eh? Hata kula tena ndo huli. Yaani huyo ndo kila kitu kwako. Sina kuuliza wewe. Haya, ondoka ndani. Fanya haraka, ondoka ndani. Ondoka nimalize mwenyewe kazi zangu. Mwangalie muda wote kulia kulia, tunalia tu. Amekuwa babako mzazi huyo.
Wewe tena.
Ni mimi tena kweli. Samahani, lakini mimi bado msimamo wangu upo pale pale. Moyo wangu umekuchagua wewe. Nakupenda. Naomba basi unielewe hata japo kidogo.
Sikiliza kakaangu. Mimi moyo wangu upo kwa mtu mwingine kabisa na sio wewe. Kwa hiyo mimi naona kama unajisumbua tu. Hebu jaribu sehemu nyingine, sawa?
Sawa. Ila jaribu basi kusikiliza hisia zangu hata kidogo. Hebu angalia moyo wangu unavyosononeka kwa ajili yako. Nakuomba nipe basi nafasi kidogo.
Unaona wewe unavyonisumbua? Na mimi kuna sehemu nasumbuka hivyo hivyo kwa mtu ambaye nampenda. Sasa hivi unavyonisimamisha usije ukaniharibia mahusiano yangu. Kwa sababu mimi yule mtu nampenda sana tu, tafadhali. Kwani wewe mbona ni king'ang'anizi sana?
Sawa. Kumbuka lakini mimi nakupenda. Nakuhitaji. Kama kuna mtu anakusumbua, mimi nipo tayari kuikava hiyo nafasi. Nitakuonesha upendo, nitakujali, nitakuhudumia kama mwanamke anavyopaswa kuhudumiwa. Nakuomba.
Sasa hilo halitawezekana. Labda kwa wakati mwingine.
Sitamani, sitamani na hata mwingine sina, sina. Na moyo usije uparua, usije.
Karibu sana ndugu yangu.
Ndugu yangu, Asante sana kwa kunikaribisha. Ila inaniuma sana yani kuona shamba ambalo umelipalilia kwa muda mrefu, shamba ambalo umelitunza kwa muda mrefu sana, ili kesho likufaidishe kwa kustawisha matunda pamoja na miti yake. Ila mpaka sasa hivi tunavyoongea, shamba lako limeshapata mmiliki tayari.
Sijakuelewa ndugu yangu. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Inanisikitisha sana, tena sana ndugu yangu. Naona kama ni mimi mti ambao umeweza kuumwagilia, umeweza kuutunza kwa muda mrefu, na mpaka sasa umeshaweza kutoa matunda tayari. Nilitarajia kwamba tutauvuna sote, lakini sivyo.
Najaribu sana kufafanua methali zako, lakini bado umeendelea kunifumba zaidi. Yaani nini unamaanisha au unalenga nini? Bado mimi sijakuelewa hapo.
Ndugu yangu, namaanisha ya kwamba mpenzi wako ameshapata tayari mpenzi wake mwingine. Na sio tu hivyo, barua tayari imeshatoka na kila kitu ambacho kinatakiwa kupangwa kuhusu ndoa kimeanza. Sijui.
Hilo naelewa ndugu yangu. Hizo taarifa ninazo muda mrefu sana. Kwa hiyo sio taarifa ngeni, lakini unajua kitu kimoja ndugu yangu. Pesa ina thamani kubwa sana. Inaweza kahamisha mlima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani pesa inaweza kaamua pale Kariakoo kuwe na uwanja wa mpira na ikawezekana. Pesa ndio kila kitu. Yaani pesa inaamua hadi sisi kutunyang'anya mapenzi yetu ya dhati, kuyapeleka sehemu nyingine kwa ajili ya pesa. Lakini mimi naamini mapenzi yana nguvu sana.
Ndugu yangu, pole sana, lakini mimi na imani haiwezi kuishia hapa. Haijaisha mpaka iishe. Lakini kwa sasa sina taarifa zaidi ya hizi, ila na imani nitapata tu taarifa nyeti zaidi na nitakujulisha ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa kunipa hiyo imani, na naamini nitalimaliza salama. Karibu bwana, mimi ndo nilikuwa nataka nitoe kitu hapa. Si unajua ishafika mida sasa hivi.
Okay. Hamna shida ndugu yangu, mimi acha nikuache.
Pilipili inaniwasha moyoni, ameshanichota.
Kwa hiyo mamako alikukuta na huyo Mwashinge?
Eh, ndiyo alikutana naye.
Sasa Zamra, shoga yangu, kwa nini usimkubali Medi? Mtu na hela zake ataisaidia hadi familia yako. Unamng'ang'ania huyo kapuku, si ndo Mwashinge, si ndo nani? Wa nini atakusaidia kitu gani?
Usilolijua ni sawa na usikuagiza. Au maneno ambayo unaongea, sijui kama unayasikia ama unaelewa. Haujui kiasi gani ambavyo nampenda Mwashinge. Haujui kiasi gani ambapo nimemweka moyoni. Ahadi ambayo tumepeana ni nyingi sana sana. Afu Hemedi amekuja tu kwa huo muda ambao ndo tunaanza kudumisha mapenzi yetu. Afu rahisi nije nimkubali yule naye. Haiwezekani.
Sikiza nikwambie. Kama mama yako ameamua kuchagulia huyo mwanaume ndo akuoe, wazazi huwa wanaona mbali sana. Kwa hiyo hebu jaribu kukaa kutafakari na kuelewa nini mama yako anamaanisha. Anakutakia mema. Hakuna mzazi ambaye anataka mwanae aishi maisha magumu. Na ndio maana anakung'ang'aniza uolewe na huyo Medi.
So huyo Mwashinge atakusaidia kitu gani?
Mema, anapenda ninavyolia, anapenda ninavyoteseka. Na kama unaona huyo Hemedi ndio yuko sahihi, olewa naye wewe. Alafu sioni cha kunipa kwa kuwa na majumba, kwa kuwa na gari, kwa kuwa na pesa. Da, siwezi kuolewa naye. Alafu naona kama vile unanichanganya akili. Siko sawa, naomba uondoke.
Haya, mimi nilikuwa nakwambia kwa faida yako, kwa sababu mama yako anakutakia mema na sio mabaya. Yule ni mzazi. Kama hutaki kunisikiliza sawa, ila ni kwa faida yako. Narudia tena, ni kwa faida yako Zamra.
Niache peke yangu.
Mwashinge, mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu yule mtu nimekwambia aishanipa majibu. Kwa hiyo akirudi kutoka Dubai tu, kwa hiyo itabidi uje kufanya kazi, sababu alitaka kuongeza mtu mwingine, nikaona si nzuri bwana nimtoe rafiki yangu.
Ni kweli ndugu yangu, mimi nashukuru sana kwa sababu nilishakaa sana ndani. Yaani nimeshakaa sana ndani, yaani mpaka kihakiba changu ambacho nilikuwa nimekihifadhi ndani nimekitumia mpaka kinakaribia kukata. Yaani kama litatiki hilo dili, da, nitafurahi sana ndugu yangu, sana.
Usijali Mwashinge, haya ndo maisha. Yaani maisha bila misukosuko wala hufanyi kitu chochote. Nahisi kwenye tarehe kadhaa hivi anaweza akarudi. Akirudi tu mtu wa kwanza kukustua ni wewe. Tuje kufanya kazi. Mimi nipate na wewe upate. Nikikosa mimi, wewe unaweza ukanisaidia. Na ukikosa wewe, mimi pia naweza nikakusaidia.
Ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri. Yaani ukisikia urafiki kufa na kufaana ndio huu. Akufai wakati wa ziki ndio rafiki. Yaani mpaka umenikumbuka mimi ndugu yako ambaye sina kitu. Nashukuru sana ndugu yangu.
Tuachane na hayo Mwashinge. Ila kuna mdada fulani hivi ananichanganya sana akili yangu. Nimejaribu kumueleza mara mbili mara tatu hivi naona nielewe. Na sijui kama unaweza kumfahamu.
Hapo ndugu yangu utakuwa umeniacha njia panda. Kwa sababu katika huu mtaa kuna mabinti wengi sana. Yaani sijajua yupi ambao unamzungumzia wewe.
Kuna mdada fulani hivi mweupe mweupe kama Mwarabu, Mwarabu si Mwarabu, mrangi si mrangi, anapenda sana kuvaa mishungi. Yaani kwanza ni mtaratibu, ana heshima zake, ni mtu mstaarabu, yaani ananishawishi kiufupi. Jina kaniambia kama sijui Zuu, sijui Joy, silikumbuki vizuri, nimesahau.
Kwa hapa mtaani kwetu mtu ambaye anapenda kuvaa mavazi hayo, kuna binti mmoja anaitwa Johari. Sasa sijajua ndo huyo.
Yes. Jina ndio hilo hilo Johari.
Sasa ndugu yangu, mimi wewe nakujua. Umempenda kweli? Unataka umuoe au unataka tupite kama tunavyopitaga?
Kaka, yani mpaka nakwambia wewe, naongea ukweli. Nimempenda. Yaani nimempenda, nimempenda. Nahitaji awe mke wangu.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi kwa sababu umenifikishia na ule binti kizuri huaga napiga piga naye story mbili tatu, nitampa hili. Na majibu ambayo atanipatia nitakupa mrejesho ndugu yangu. Usijali kuhusu hilo.
Basi sawa, hamna shida. Acha mimi niwahi kazini kidogo. Tutabonga baadaye.
Haina noma.
Dada, naomba unisamehe sana kwa hiki ambacho nitaenda kukizungumza, kwa sababu mimi binafsi sipendezwi nacho kabisa. Hivi kwa nini unalazimisha mtoto kuolewa na mwanaume ambaye hampendi?
Sasa hivi unajiona mkubwa kuliko mimi eh? Mpaka unanifundisha. Kwa unajifanya una ushauri mzuri sana. Sikiliza. Atake asitake ataolewa tu na Medi. Sijui umenielewa?
Unajifanya wewe mama ushauri. Mimi msimamo wangu ni huo, ni lazima aolewe.
Kumbuka hata wewe hukulazimisha na wazazi wetu kuolewa na shemeji. Ulijichagulia wewe mwenyewe. Sasa kwa nini umlazimishe mtoto kuolewa na mwanaume ambaye hampendi?
Sitaki kusikia ngonjera zako. Mimi ndo nimeshasema na mimi ndo mama yake. Hakuna mwingine atakayeongea. Huo ni ujinga na akili zake za kitoto. Angetambua kwamba hiyo ni faida yake baadaye, asingefanya hivyo. Maana baadaye atakapoenda kuanza maisha yake mazuri, faida ni kwake, itakuwa sio kwangu tena. Nitakuwa nimeshamtengenezea maisha yake mazuri. Mimi ninachompa ushauri tu.
Ni sawa, tutamuozesha. Lakini huoni kama ataenda kupitia wakati mgumu huko anapoenda? Ni kwa sababu ameolewa na mwanaume ambaye sio chaguo lake.
Bana wewe, Kisura, mimi naona unanipigia tu makelele. Hebu kaendelee na shughuli zako.
Ah, sawa.
Penzi nyeni zaidi ya kuchoma na msumari, nyie mapenzi wewe bai usije kwenda far away, kwenda mbali, kwenda mbali na mimi, utanifanya nilie. Wako ufanye kuwa wangu mimi, baby, yeah. Mimi nitabaki na nani wangu we. You're my love, you're my heart, mbali usiye kwenda ya